Mengi zaidi yanayokumba taifa la Kenya, na niko naye mgeni wangu hapa siku ya leo ambaye ni Bwana Samson Olekina Oitameto Olekina, mtazamaji.
Koitamet Olekina.
Na basi tunaangazia masuala mbalimbali ikiwemo ile swala la kuweza kubadilisha katiba, lakini kwanza kabisa nasema karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante.
Naam, hebu tuanze na hili swala la naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, labda kwa kugusia tu kidogo kidogo. Unahisi vipi labda jinsi ambavyo maafisa katika serikali, katika idara mbalimbali za serikali na makosa ambayo yanamkabili Bi Philomena Mwilu hapa, unasemaje kuhusiana na yote haya?
Jambo hili ni la kushangaza kwa sababu kama ni kutaka haki kuna utaratibu.
Naam.
Mtu wa kimo chake ama katika kiwango alicho ni kama naibu wa rais katika serikali, kwa sababu yeye ndio naibu wa jaji mkuu, na si kwamba yeye hawezi akafanya makosa, lakini kama mtu amefanya makosa aadhibiwe kwa haki, atendewe haki, si kujaribu kushambuliwa na kuletewa mambo ambayo ni ya kumtoa aibu, na pengine baadaye mara ya mwisho hatakuwa na yale makosa.
Naam. Naam.
Wao wanasema ya kwamba kama ni haki, mtu hajadhulumiwa ama you are not guilty, you are innocent until proven guilty. Kabla hauja patikana na makosa utendewe haki.
Naam.
Na kwa sababu yeye ameenda kotini na koti imempa, alienda akaomba ya kwamba mambo haya yasifanyike kwa sasa, na koti ikaona kwamba alikuwa na sababu, tuyaachie koti.
Naam.
Mkuu wa mashtaka aende kotini, yale koti itakaposema, yatakayosema tutakubaliana nayo, kwa sababu tutakubali, kwa sababu mambo kila mara tunaambia watu waende kotini watafute haki, na koti twaiomba itende haki.
Ikiamua tutakubali. Naam.
Naam,
Na unaamini kwamba haki itatendeka katika hili?
nafikiri itatendeka, nafikiri.
Aha. Na vile vile tukiruka katika tena uchaguzi wa kaunti ya Migori, hebu tuangazie pale, manake sasa hivi umekamilika.
Naam.
Tumeona kwamba ule bwana yuitwa nani huyu katika chama cha ODM ameweza kushinda, Ochilo Ayacko ameweza kushinda kwa zaidi ya kura 85,000 na vile vile akafuatwa na Eddy Oketch pale kwa kura zaidi ya 60,000.
Ochila yako? Naam.
Labda unazungumziaje uchaguzi huo? Je, una picha ambayo unajaribu kuleta tena katika uwanja wa siasa?
Nafikiri uchaguzi huo ulienda vizuri kwa sababu ukijaribu kugusia pale awali, kumekuwa na fujo nyingi katika uchaguzi Migori.
Naam.
Huu ni uchaguzi wa kwanza nimeona umefanyika kwa amani, na nafikiria ni jambo ambalo ningeliwaomba watu wa Migori wazidi kuendelea kufanya uchaguzi na amani, bila kuuana, bila kuleta fujo, kwa sababu mnaposhindana lazima patakuwa na mshindi na mshinde.
Aha. Naam.
Na nimemwona Eddy amekubali ya kwamba hata ingawaje pengine hakuridhika sana na mambo kidogo yaliyofanyika jana, lakini hivyo ndivyo uchaguzi unavyokwenda. Huwezi ukaridhika 100% kwa sababu ukiridhika 100% mwenzako atakuwa hajaridhika.
Aha.
Kwa hivyo, kwa sababu uchaguzi umetoka, mimi nawaomba wakubali kuwatumikia watu wa Migori ambao kwa muda sasa hawana watumishi.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo ni sura mpya ambayo tumepata katika maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba hasa mnamo mwezi Agosti tarehe 8 mwaka jana fujo ilishuhudiwa pale katika maeneo yale katika uchaguzi. Kwa hivyo ni sura mpya sasa katika kuonyeshana kwamba kuna ukomavu wa kisiasa maeneo yale ama.
Nafikiria ni hivyo, na vile navyosema, mbali na hayo ni kwamba wameweza kuthibitisha ya kwamba wanaweza wakafanya uchaguzi bila fujo. Kwa hivyo hakuna sababu tuwafanye wafuasi wetu kupigana, kugombana, kuuana wakati wa siasa.
Aha.
Tunaweza kufanya siasa ambazo si za fujo, si za kuuana, siasa ambazo ni za sera, watu wakuchague kulingana na sera zako ama jinsi unavyokuwa umewashawishi wakakukubali kukupigia kura, bila kujaribu kuwashtumu ama kuwalazimisha wengine kuwapiga kwa sababu hawakupigi kura. Nafikiri ni sura mpya, na ningependa kuwasisitiza si watu tu wa Migori, lakini Wakenya wote wajifunze na hayo na tuchukue mwelekeo huo.
Naam. Mtazamaji, huyu hapo ni Bwana Eldama Ole Oitamet, kumradhi, jina lako latatiza kidogo.
Koitamet Olekina.
Olekina, naam, mchanganuzi wa uongozi bora.
Naam.
Naam, na tunazidi kuangalia masuala mbalimbali, lakini sasa hivi basi ningependa tuingilie hili swala la mabadiliko ya katiba ambayo viongozi wengi basi wameweza kuingia katika ile dau, na wanasema kwamba sasa hivi ni wakati wa kuweza kugeuza vipengee fulani katika katiba. Hebu tuangazie hili, na mtazamaji tunakuuliza, je, unahisi kwamba ni haki ama kuna lazima kubadilisha vipengee mbalimbali katika katiba yetu? Na tuma jibu lako pale kwenye Twitter @NicholasWambua_HKTnews na hashtag leo mashinani. Kabla ya kukamilisha taarifa zetu, tutakuwa tunazisoma na kuona ni yepi ulionayo wewe kama mwananchi ya kusema kuhusiana na hili. Na hebu sasa tuanzie hapa, mbona mabadiliko katiba wakati huu miaka 8 tu baada ya kupata katiba mpya?
Unajua, kitu cha kwanza ni tujaribu kuelewa katiba ni nini, kwa sababu watu wanavyozungumza ni kama katiba ni kitu ambacho hakieleweki, ni kitu kigumu, na katiba ni agreement.
Naam.
Tumekubaliana, tunapokuja pamoja kama Wakenya tunakubaliana jinsi tutakavyoishi, jinsi tutakavyogawanya rasilimali, jinsi mambo yataendelea, kila utawala utakuwa namna gani.
Naam.
Na wakati tunapofanya vile, tukiona ya kwamba mambo fulani hayaendi vizuri, tuna haki ya kudai ya kwamba kulingana na jinsi tulivyokubaliana, tunaona ya kwamba hapa kuna tatizo.
Naam. Aha.
Mimi sioni shida ya mtu yeyote, kwa sababu hata katiba yenyewe inampa Mkenya yeyote uwezo wa kuweza kukusanya tuseme signatures ama kuungwa mkono na watu milioni 1 na anzishe akiweza huo utaratibu wa kubadili kipengele chochote cha katiba.
Naam.
Kwa hivyo tusikosane kwa sababu wengine wanasema wanataka na wengine wanasema hawataki, kwa sababu yule anayesema anataka ana haki katika katiba ya kufanya ile, na yule anayepinga pia atakuwa na nafasi yake ya kupinga. Lakini kile ningeweza kuwahimiza Wakenya kwa sasa hivi ni kujaribu tusikizane, tusikie wenzetu wanasema nini.
Naam.
Yule anayesema tunataka kubadilisha, anasema anataka kubadilisha kipengele kipi na kwa nini?
Aha.
Na yule ambaye anasema hataki ibadilishwe, tumsikize anasema hataki ibadilishwe na kwa nini.
Kwa nini hataki?
Kuna vipengele ambavyo vinaweza vikabadilishwa bungeni. Kuna vile ambavyo lazima katiba tuende katika kura ya maoni ili tuweze kubadilisha.
Naam.
Kwa hivyo tukizungumza na tusikizane, tunaweza kuchambua na tuyatenge yale ambayo tunaweza tukayabadilisha bila kwenda katika kura ya maoni, tujue haya yanawezekana, na yale ambayo lazima tuende katika kura ya maoni. Kwa hivyo kabla hatujaitana majina na kupingana bure, nawaomba Wakenya tuwe na ustaarabu, tusikizane.
Naam.
Mwenzako akizungumza, mpe nafasi, sikia anasema nini, kwa sababu wewe pengine uko katika hali nzuri, mambo yako yote yako sawa, yako shwari, viongozi wale wako katika uongozi ni wako, kwa hivyo unapata kila kitu kile ambacho unataka. Kwa hivyo hauoni shida ya yule ambaye pengine hana uongozi bora, pengine anapata matatizo, na sote tunataka tuweze kuelewana na tuweze kuishi katika nchi ambayo sote kama wananchi tunasikia raha kuishi katika nchi hiyo.
Naam. Na labda hebu tuangazie, manake kuna mapendekezo mbalimbali na viongozi mbalimbali, vile vile mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameweza kujitokeza wote kutoa mapendekezo yao. Labda hebu ni mambo yapi ambayo tumeona sana akikuja kwenye umma sasa viongozi wanataka kubadilisha, ni mambo kama gani?
Kuna mambo kama ya uongozi, tuseme kama executive.
Aha.
Kuna Wakenya wengi wanasema tuna mzigo mkubwa, kwa sababu ukiangalia mbali na tuseme rais na makamu wa rais ama naibu wake, kuna jambo ambalo kwa muda mrefu bado hatujaweza kulitatua vizuri, jambo kama la provincial administration. Tumeweza kuchenga chenga jambo hilo, na Wakenya tulipoenda Bomas na baadaye walikuwa wamesema kwamba kazi ya chifu, madio, madc iondoke.
Aha.
Hatujaiondoa, tumechenga chenga.
Bado wapo, lakini nafasi ni kama zingine tu ambazo wameweza kupewa.
Bado wapo. Nyani ni wale wale, kichaka unabadilisha jina, unamuita sasa county commissioner, lakini bado ni yule yule. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo sasa pengine tungepata fursa ya kuulizana, tuliondoe ama tumeona kwamba wakiondoka kutakuwa na pengo, bila kuwa na fujo, tuelewane vizuri. Wakati kuna shida huku kijijini, huku katika county, kama hamna county commissioner, mwaweza kutatua hizo shida? Na kama kweli hamwezi, je, turudishe vizuri bila kujaribu kujificha ficha hivi? Maana rais anaweka katiba haimruhusu, lakini unaona anajaribu jina lingine aweke watu wa kufanya kazi naye.
Olekina, kuna baadhi sasa ya viongozi wanasema kwamba punda amechoka, wanataka kupunguza mizigo, kumpunguzia mizigo angalau apumue.
Naam.
Kisha akaja naibu rais William Ruto akasema kwamba ni kweli anaunga mkono mabadiliko katika katiba, referendum kama itakuja ni sawa, anaipokea. Lakini akasema kwamba kuna njama, huenda kuna njama baadhi ya viongozi kutafuta nafasi zingine ili waweze kukua pia kuingia katika ndani ya serikali. Ungesemaje kuhusiana na hili?
Unajua, wakati tunaposhiriki uchaguzi wowote ama kazi yoyote, hakuna mtu anayekwenda kufanya. Hata tulipoandika katiba mara ya kwanza, tulikuwa tunajaribu kutafuta jinsi tutakavyo ongoza ama tutakavyoweza kutumia rasilimali zetu ambazo pia uongozi ni moja ya hizo rasilimali. Na ikiwa katika kule kurekebisha tutapata nafasi za watu kuingia, hakuna makosa.
Naam.
Lakini kile ninavyosikia Wakenya wengi wakisema ni kwamba punda amechoka, wanataka tupunguze pengine wawakilishi wa bunge, pengine hizi nafasi zilizotengewa wanawake.
Hilo litatufaa kama Kenya?
Ndio nasema hayo ndio wanasema. Na nimesema kwa hivi sasa mimi ningeliwahimiza Wakenya wote waseme wanavyotaka kusema. Mpaka tukifika sehemu fulani tutafute jopo liweze kuchanganua mambo hayo, tuweke yale ambayo tunaweza kuyafanya kwa sasa kupitia bunge, na yale pengine lazima yaende kwa referendum.
Referendum. Naam.
Lakini tukiwazuia Wakenya kuzungumza, tutakuwa tunawakataza haki yao, na wasipozungumza mambo haya hayatakwisha.
Kweli.
Mimi mjadala huu ningetaka uendelee kabisa, mradi tunafanya kazi na tuulete kabisa, na kila mmoja apewe nafasi ya kujadili ili tuweze kupata nafasi ya kutatua jambo la katiba mara moja na tuweze kuendelea na uongozi na mambo ya ujenzi wa taifa, kwa sababu hatuwezi kuwa tunarejelea mambo haya kila baada ya mwaka, kila wakati.
Kila wakati.
Na tunarejelea kwa sababu kila tunapokuwa na nafasi ya kuzungumza tunawazuia wenzetu, tunawafinya wale walio katika mamlaka ama kwa nguvu, wanajaribu kuwakanyaga wale wengine na kuwazuia. Wakipata nafasi bado wanakuja kwa sababu bado wana kile kidonda.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningehimiza sasa wale wanaosikia, tuwape Wakenya muda wa kujadili mambo haya yote. Kila mmoja yule anayesema mimi nataka hili, kuja sema.
Isiyo ni kwa kutoka kwa viongozi peke yao tu.
Hapana,
Mwananchi wa kawaida uhusishwe.
Kenya ni wetu sisi sote. Hao viongozi wanaongoza nani?
Naam.
Wanaongoza wa Kenya. Kwa hivyo na tusipowashirikisha hawa, kesho wao watakuwa viongozi pia, kwa sababu watachaguliwa. Watalete yale ambao waliokuwa nayo sasa. Kwa hivyo tutakuwa tukizunguka muda wote na hatutafanya maendeleo. Kwa hivyo tuzungumze sasa, tuwashirikishe watu wote ili tuweze kupata suluhisho la jambo hili ambalo limetukera kwa muda mrefu.
Naam, lakini tukizungumzia haya yote, wewe binafsi unahisi kwamba taifa la Kenya linahitaji mabadiliko ya katiba? Ni miaka 8 tu baada ya kupata katiba mpya. Unahisi kwamba ni wakati ambapo sasa Kenya ipo tayari kubadilisha katiba mara tena?
Ningelitaka kuambia kwamba wakati wa tulipokuwa Bomas, mimi nilibahatika wakati huo kuwa naibu wa mwenyekiti katika Bomas tulipokuwa tukiunda katiba.
Naam. Iliunda katiba mpya.
Jambo la executive ama utawala lilileta shida kubwa, kwa sababu kuna watu huko ama tuseme delegates na Wakenya wengi walitaka tuwe na parliamentary system of government. Wale waliokuwa katika serikali hawakutaka, walitaka tuwe na presidential system.
Naam.
Na jambo hilo lilisumbua likazunguka, na nakumbuka tukasema baadhi yetu kwamba mbona tusikubali tuwe na ile hybrid iliyokuja kwa muda, alafu baada ya kama miaka 5 tuwe na referenda ya aidha kudhibitisha ama kwa sababu tutakuwa tumeona shida tuseme tuondoe, tujaribu mfumo ule mwingine. Wengine wakakubali na wengine wakakataa.
Naam.
Baada ya 2010 tukarudi pale pale, kwa sababu mfumo huu wale walio katika uongozi Hawataki kuachilia kwa sababu unawapa mamlaka mengi.
Naam.
Lakini wale ambao hawapo na Wakenya wale wengine pia wanataka kushirikishwa katika uongozi. Kwa hivyo mpaka tukubaliane kwamba tunaporekebisha turekebishi kwa sababu ya yule mtu aliye mamlakani wakati huu, lakini tunafanya hili kwa sababu ya taifa zima na kwa sababu ya siku zijazo. Na tukiweza kufanya hivyo, tutaweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanasikia sasa hivi ni kama hawajajumuishwa katika uongozi watapata nafasi ya kujumuishwa. Si kwa sababu umetengeneza nafasi za watu kuweko, ni kwa sababu hata fikra zao na maoni yao yamekubalika na wamepewa fursa ya kuweza kushiriki katika uongozi wa taifa. Naam.
Na vile vile kuna madai kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanaita mabadiliko ya katiba, wanasema kwamba wanataka kujinufaisha wenyewe, kutafuta nafasi katika serikali. Wengine wanasema kwamba ni kupunguza mzigo kama tulivyotaja, na wanasema kwamba baadhi wabunge wapunguzwe, kama ni MCAs idadi ipunguzwe. Labda unahisi kwamba ni kweli kuna baadhi ya watu ambao watafaidika ama wanasukuma ili kufaidika na mabadiliko katika katiba?
Katika jambo lolote linalofanyika, kuna watu ambao hufaidika na kuna wale ambao wanapoteza.
Wanapoteza.
Hata kifo kinapotokea, yule anayeunda jeneza anafaidika, yule anaye magari ya kusafirisha maiti anafaidika, lakini kuna wale wamepoteza.
Naam. Naam. Wanafaidika.
Kwa hivyo tukiangalia jambo hili ni kama kwamba kuna wale ambao tutakuwa na njama na njama, conspiracy theories kila wakati, na hatuwezi kwenda mbele.
Naam.
Ndio tumesema tuwajumuishe Wakenya wote wazungumzie jambo hili, tutafute suluhisho, kwa sababu miaka yote tunapokwenda uchaguzini tunapigana, tunakosana.
Aha. Naam.
Ni nini kinachosababisha hayo? Ni mambo ambayo yako katika katiba, ambayo pengine kuna watu ambao wanaona wamefinyika ama mambo yanafanyika ambayo hayawafurahishi.
Naam.
Kwa hivyo lazima tujiulize mambo haya ambayo yanaleta fujo kila wakati ni yapi, tunaweza kuyaondoa ili tuwe na uongozi na tuwe na uchaguzi wa amani, na tukimaliza tuweze kuendelea, nchi yetu iweze kuenda mbele katika maendeleo bila kurejelea mambo ya uchaguzi kila wakati na mambo ya katiba kila wakati.
Aha.
Mimi kwa wakati huu nawakaribisha Wakenya wote na nasema jambo hili leo wakati huu tulimalize kabisa.
Wakenya Mkenya wa kawaida wahusishwe.
Wakenya tuungane tumalize. Kama tutarekebisha turekebishe, na kama baada ya majadiliano tutaona kwamba hamna haja ya kurekebisha, basi lakini tukubaliane kama Wakenya. Si kwa sababu ukijaribu kuzungumza unaambiwa usizungumze.
Aha.
Yule anayesema turekebishe ana haki, yule anayesema hatutaki kurekebisha ana haki, lakini lazima tukute mahali ambapo wewe utatushawishi ya kwamba hii tunahitaji kwa sababu hii na hii na hii.
Ana haki pia. Tunahitaji.
Na mimi naona kwamba wale wanaosema tunahitaji kubadilisha ni wengi kuliko wale ambao wanasema hatuhitaji.
Naam.
Na hii ikiwa demokrasia, lazima wengi tutawapa.
Kwa hivyo kama walivyosema hivyo Waswahili, wengi wape.
Wapi?
Aha. Na labda kwa kifupi tu hebu tueleze ni njia gani ambayo inahitajika kubadilisha katiba kutoka mwanzo hadi mwisho. Sasa tuseme kwamba tunafanya kura ya maoni kuanzia mwanzo kabisa, ni njia zipi ambazo zinatumika na ipo njia moja ama ni mbili tatu ambazo zinafaa kutumika?
Kuna taratibu mbalimbali. Utaratibu wa kwanza ni kama sasa tunasikia kwamba kuna raia ambao wamejitolea ambao inaitwa Popular Initiative.
Naam.
Katika utaratibu huo watu wanakusanya mtu yeyote ama kikundi chochote kinaweza kuja pamoja kikakusanya kura milioni 1, wakapeleka katika IEBC. IEBC wakaweza kuthibitisha zile sahihi ya kwamba ni kweli hawa watu milioni 1 ni wapiga kura kutoka sehemu mbalimbali za nchi na kweli wanastahili kupiga kura.
Naam.
Baada ya kufanya hivyo, basi IEBC itatengeza swali ambalo swali hilo litapelekwa katika kaunti zote lipigiwe kura, kwa sababu litaanzia katika kaunti. Kwa hivyo wewe ukianza kazi hiyo ujue kwamba ni kazi ngumu, kwa sababu lazima ushawishi kaunti 24, nusu ya kaunti zile tulizo nazo zaidi, zikupigie ziseme yes ama no. Zikipitisha basi jambo hilo linakuja bungeni lipitishwe, na baadaye sasa bunge haiwezi kazuia, ni just simple majority wapitisha, alafu tuende katika kura ya maoni.
Naam.
Na alafu sasa baadaye Wakenya watapiga kura waseme wanavyotaka baada ya kupitia utaratibu huo.
Baada ya kupata signature zote ambazo zinahitajika.
Signature Kura milioni 1, kura za kaunti 24, na baada ya hizo kura ije bungeni, ipite bungeni, alafu IEBC sasa iweze kuandaa hiyo kura ya maoni.
Milioni 1. Huu ni muda kama miezi ngapi?
Well, inategemea, inaweza chukua karibu miezi 8 ama zaidi kulingana na vile inavyoendelea.
Aha. Aha. Mtazamaji, aha. Malizia tu, malizia.
Na pia kuna utaratibu unaweza kuanzia bungeni. Huyo ni kupatia utaratibu ambao unafanyika nje ya bunge, na kuna ule ambao pia unaweza fanyika bungeni.
Aha.
Watu wa mbunge atoe hoja bungeni, ipite, ikipitishwe bungeni, ipigiwe kura bungeni, basi alafu ipelekwe kwa IEBC na ikiwe vile vile ifuate ule utaratibu tu mpaka kura itakapopigwa.
Naam. Naam. Aha. Mtazamaji, Koitalel Olekina ambaye ni mchanganuzi.